Kikosi cha pili season 1. Hali ya hewa ilikuwa imetulia, si ndege wa usiku au wadudu waliokuwa wakisikika. Haijulikani kwa nini kulikuwa na hali kama hiyo, usiku mnene namna ile ambao ni lazima kuzisikia sauti zao, hasa kwenye msitu mkubwa kama ule. Utulivu ule uliondoshwa muda mfupi tu baadaye, pale ambapo ilitokea helikopta ya kijeshi na kupanda juu la anga la eneo hili la Moningi, pembeni kidogo ya mji wa Goma. Naam, hii ni Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kikosi cha pili ndiyo simulizi ambayo imeandaliwa kwako leo, utaisikiliza kutokea katika sauti yangu LeylatMboya. Helikopta ile ilikuwa imebeba wanajeshi wapatao watano, huku mmoja miongoni mwao alionekana kuwa kiongozi. Aliwasihi vijana wake washuke kwa kutumia kamba. Alianza wa kwanza, wa pili. Walipendeza katika ushukaji wao. Ilionyesha wazi ni wazoefu katika fani hiyo, na haikuwa na shaka wote walikuwa ni makomando katika kikosi fulani cha jeshi. Wa pili alipofika chini, tayari watatu na wanne nao walikuwa wapo kwenye kamba wanateremka, huku silaha zao za kivita zikiwa tayari mikononi mwao, yaani ziko tayari kwa lolote lile, huku wale waliotangulia kushuka wakihakikisha usalama wa wenzao wanaoshuka kwa wakati huo. Walitua chini kwa kishindo kidogo, kisha mmoja akatikisa kamba kuashiria tayari wameshatua salama. Kapteni Shayo aliona mtikisiko ule wa kamba, alijua nini maana yake, na yeye akamwamuru rubani wa helikopta ile ya kijeshi iuache usalama msitu wa Moningi. Wakati rubani akigeuza helikopta ile, Kapteni Shayo yeye alikuwa anatafuta mawasiliano na upande mwingine anaojua yeye. Kisha bila kusikiwa na rubani alisema maneno machache tu, na kwa upande wa pili wakajibu wameshuka salama. Kisha bila kungoja akaweka pembeni kifaa kile na kutulia kimya. Msitu ule uliwalaki kwa utulivu wa hali ya juu. Hakuna walichosikia zaidi ya hatua zao wenyewe, huku kwa mbali wakisikia sauti za vibuyu vyao vya maji walivyofunga viunoni mwao. Hawakutaka kuwadaika na ukimya ule wa ule msitu. Walitembea kiuangalifu huku wakiwekeana ulinzi wao kwa wao. Mmoja akiwa mbele alitoa ishara kwa wenzake kwa kukunja ngumi, kisha akanyosha mkono juu. Na wenzake walipoona hivyo wakajiweka tayari, maana hiyo ilikuwa ni ishara ya kuwataarifu kuwa kuna jambo mbele yao na wanapaswa kutulia kimya. Nao wakatii na kusimama. Kama ungeliwaona katikati ya kiza kile, ungelidhani ni kichaka kidogo kilicho katikati ya miti mirefu iliyotosha kutengeneza msitu ule mkubwa. Wakiwa katika utulivu huo, walihisi kama mvumo wa kitu mita kadhaa mbele yao. Na hapo tena yule aliyekuwa mbele akatoa ishara ya kusambaza vidole vyake viwili mara tatu. Kisha bila kusubiri kwa wepesi wa karatasi, akaruka upande wa pili kulikokuwa na majani marefu. Wakati yeye akifanya hivyo, wenzio nao wakachumpa na kuangukia upande tofauti na kila mmoja, huku wakiacha njia nyeupe kama vile hakukuwa na watu waliokuwa wakipita dakika kadhaa nyuma. Wakiwa wapo makini kufuatilia mvumo ule wa sauti, nao ukakaribia zaidi. Punde ikatokea gari aina ya jeep yenye kubeba watu wawili ndani pamoja na dereva. Iliwapita wanajeshi wale wakiwa wametulia kwenye maficho yao, wakiwa bado wametulia ili kuthibitisha usalama kabla ya kuendelea na safari. Walisikia sauti zikija njia hiyo hiyo waliokuwepo, ambayo njia hiyo ilitokea jeep. Mara hii haikuwa gari, ila ilikuwa ni watu waliokuwa wakipita pale kwa miguu. Miongoni mwa watu wale ambao kwa idadi walikuwa 7, wawili walikuwa wamefungwa kamba miguuni na mikononi, huku waliosalia wakiwa wamebeba bunduki mikononi mwao, na walionyesha wako makini kwa kila hatua waliopiga mateka wao. Haikueleweka watu wale walitekwa kwa nini na kwa nini walikuwa wakisafirishwa usiku ule, na walikuwa wakipelekwa wapi, ni kwa nini na hao ni kina nani? Ni maswali ambayo walijiuliza sana wanajeshi wale bila majibu. Baada ya dakika zipatazo kama 10 hivi, masikio ya makomando wale yakapata uhai, na hii ni kulingana na vifaa vya mawasiliano vilivyofungwa masikioni mwao ili waweze kuwasiliana bila kutoa sauti. Ilianza kwa mmoja. Alisikia akiitwa Code 1. Mwenye utambulisho wa namba hiyo akaitikia Clear. Z4 Clear. G2 Clear. Basi alipokwisha kuwaita wenzie akatoa kauli moja tu kwa wote, let's go. Nao pale walipokuwa wakanyanyuka na kurudi njiani, huku usimamaji wao ukiwa ni wa tahadhari zaidi, kila mmoja akijaribu kutazama ndani ya kiza kile kuhakikisha usalama wake pamoja na wenzake. Walipokwisha kuungana wote wakaanza safari yao, huku wakiwa kimya kila mmoja, mitutu ya bunduki ikitazama mbele na mitutu mingine ikitazama nyuma. Kisha yule kiongozi wao akanyosha mkono juu, wote wakasimama, na hapo akaelezea kwa ishara, tena ishara ya kidole kimoja kuelekea mbele, na hapo wakaihama njia na kuanza kutembea msituni. Ilikuwa ni mwendo wa nusu saa hadi kufika kwenye eneo la Lukoko, mji ambao wakazi wake walishahama. Hapo makomando wale wanne wakapokewa na utulivu wa kutisha, hawakujali. Na hapo wakajadili jambo kidogo, kisha aliyeitika kwa code name Z4 akatoa ramani kwa kusaidiwa na penlight, akawaonyesha wenzake ni wapi waliopo hao. Ikasikika sauti kutoka kwa G2. Sauti iliongea Kiswahili safi kabisa. Akawashauri wenzake badala ya kwenda na hiyo njia itakayowafikisha Kibati, akasema sisi tupite upande huu wa magharibi ili toke kule kwenye eneo husika, kisha tukifanikiwa hapo tutatokea huku na kwenda kutokea Buhimba. Hakukuwa na maelezo zaidi ya kutekeleza wazo hilo, na hapo akaamua kuanza safari ya kukatiza kati kati ya msitu wa Rukonko ili wawahi kufika kule Nyiragongo, sehemu atakayoenda kukamilisha mpango wao. Iliwachukua dakika 45 kuikaribia ngome hiyo ya waasi wa AGFT, Against Government We Make Future Tomorrow. Walizidi kuikaribia ngome ile inayolindwa na waasi wenye mafunzo ya hali ya juu. Makomando wale walisimama baada ya kufika karibu kabisa na eneo hilo la kambi ya Nyiragongo. Z4 na G2 wakachukua jukumu la kubaki nyuma ya wenzao wawili, na waliamua kuingia kambini humo kwa kupitia nyuma, ambako kwa uelewa wao huko ndiko hakukuwa na walinzi ama ulinzi mkali. 01 na yule kiongozi ambaye namba yake ya utambulisho ni K3 walisonga kwenda kulifuata lango la nyumba. Walisonga kwenda kulifuata lango la nyuma ya kambi ile. Iliwabidi watambae ili kukapataza ulinzi zisiwamulike. Z4 na G2 walikuwa wakifuata kila hatua ya 01 kwa kutumia lens za spinal rifle walizokuwa wamebeba mikononi mwao na kuhakikisha mpango wao unakamilika kabla ya saa 10 usiku. Turudi Dar es Salaam. Saa 8:30 usiku kikao kiliendelea, huku kila aliyehudhuria kikao kile akiwa amekwisha kuchangia hoja yake, huku sasa ikiwa imebaki hitimisho la kiongozi wa kikao kile. Macho ya kikao kile yote alikuwa kwake. Alitikishika kidogo kisha akajikooza, na kwa hatua chache aliwatupia jicho wajumbe wake, na hapo sauti ikamtoka. Hakuna namna. Kapteni Shayo lazima afe na rubani wake Lieutenant Koba lazima wafe, maana hawajui chochote kinachoendelea. Ile inaweza kuja kuleta shida wakibaki hai na wakajua walitumika kinyume cha kazi yao. Hapo akanyamaza. Kisha alinyamaza kama mwanzo, akaendelea kuwatizama wajumbe wake. Aliporidhika na utulivu wao akaendelea. Vijana hao walioenda Goba na imani watakamilisha mpango wao, ila kabla kesho jioni nao wao wamekwisha kuondolewa duniani na atakayewaondoa taarifa hiyo anayo tayari. Wajumbe wengine wakasimama na kupiga saluti kwa kiongozi huyo, kisha wakaanza kutoka chumbani humo na kila mmoja akaelekea anakokujua. Helikopta iliyombeba Kapteni Shayo na Koba iliendelea kuyakata mawimbi na sasa ilikuwa inakaribia kambi yao ya kijeshi iliyoko mkoani humo, na kwa maelezo ya wakuu wao ilipaswa helikopta hiyo kutua hapo, kisha wao watapewa usafiri wa gari ili kuwarudisha Morogoro ilipo kambi yao ya kuripoti kazi. Walitua salama na bila kuchelewa wakapakiwa ndani ya gari. Safari ya kutoka Kigoma kwenda Morogoro ikaanza. Ndani ya gari Hakuna aliyemsemesha mwenzake, huku kichwa cha Kapteni Shayo kikiwa na mawazo rukuki kuhusu mpango huo asiyouelewa na vijana wake kawaacha huko Goba. Na mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike. Kukiwa kuna karibia kukucha, tayari wao walikuwa wamekwisha kuiacha Tabora, wamekanyaga Singida na walikuwa katikati ya pori la Chaya, kilomita chache kabla hujafikia Manyoni. Na hapo si dereva wala Koba aliyegundua kitu, isipokuwa Kapteni Shayo aliona mtu aliyevalia kijeshi huku akiwa na kiona mbali akiwatizama. Wakati bado akifikiria hilo, dereva wa gari akapiga ukelele kidogo, kisha akalalia usukani, huku gari likikosa mwelekeo na likiongeza kasi. Laurent Koba na Kapteni Shayo walifanikiwa kutoka ndani yake, gari likapaa juu na kushuka chini kwa kasi, kisha kujipigiza chini, huku moto ukiwaka kwa juu. Injini ya gari lile aina ya Ashok ikazimika. Akiwa anaona kwa mbali, Kapteni Shayo aliona wajeshi wawili wakiwa na silaha wakilifuata gari lao, na hapo kushuhudia tena zaidi ya kusikia milio ya risasi ikiliendea gari lao linaloteketea kwa moto, huku Laurent Koba akiwa mbali na dunia hii. Z4 alikuwa makini kufuatilia hatua za Zirwani, lengo ni kuhakikisha usalama wake. Jitu naye alikuwa makini sana kufuatilia hatua za K3. Hawakutaka kupoteza muda walipofika lango la kuingilia ndani ya ngome ile ya waasi wale wa AGFT. 01 akasimama, kisha akatoa kalamu ndogo mfukoni mwake na kumulika eneo alilokuwepo. Aliporidhika kutazama atakacho, akainama tena na hapo akatumia nguvu zake zote kufunua mfuniko uliokuwa umeziba chemba moja ya kinyesi. Alipofanikiwa kufungua chemba hiyo bila kusita, akazama ndani. K3 naye bila kuchelewa akazama ndani. Huko ndani walikutana na harufu kali ya kinyesi, ila hawakujali. Taratibu walianza kusonga mbele kufuata mkondo ule unaotiririsha kinyesi kuelekea mto mkali. Walikuwa wakitembea huku wakihesabu hatua zao. Hatua zao zilipofika 20, ikabidi wasimame na kwa uangalifu wa hali ya juu wakaanza kuangalia juu ya chemba ile ya maji machafu yaliyochanganyikana na kinyesi. Kwa macho ya paka walifanikiwa kuona bampa la kuzibia chemba likiwa juu ya vichwa vyao. K3 akazama mfukoni na kutoka na kichupa kidogo mfano wa zile chupa wanazohifadhi manukato. Akakibinya kwa juu na kikatoa mlio wa kuruhusu kilichopo ndani kutoka nje, na kwa uangalifu wa hali ya juu akazungusha eneo lote aliloamini ndio ukubwa wa bampa hilo. Na alipokushamaliza akasogea pembeni kidogo. Punde eneo lile lote liloguswa na kimiminika kile likaanza kumeguka. 01 K3 kwa pamoja wakahesabu. Ilipofika 3 wakaingia mikono juu. Ilipofika 3 wakakinga mikono juu. Punde lile bampa likashuka na bila kutoa kelele likatua mikononi mwa makomando wale. Ukabaki uwazi hapo juu, nao wakautumia kama njia ya kuzamia ndani ya ng'ombe ya kuzamia ndani ya ngome ile ya waasi. Bunduki mkononi, tayari kwa lolote. Wakajikuta katikati ya banda lenye watu waliokondeana kweli kweli, na pembeni kukiwa na maiti za watu waliokufa muda mchache uliopita. Ilitisha kuwatizama, ni watu walikula mateso ya haja. Taratibu na kwa umakini, makomando wale wawili walianza kuwakagua baadhi ya watu pale ndani. Haikuchukua muda mrefu wakampata mtu waliyemtaka. Kwa muonekano alikuwa ni mwanaume mrefu kiasi, mweusi kiasi na macho yake yaliingia ndani. Inaonekana kabla ya mateso alikuwa ni mtu mwenye muonekano wa kimazoezi. Alipokwisha kunyakuliwa, K3 akataka kumbeba, ila alikataa na kuomba apewe silaha ndogo. Zerwani akampa, kisha kwa kusaidiana wakaweza kutoka ndani ya banda lile na kurudi ndani ya chemba ile. Kisha wakaianza safari kutoka ndani ya ngome ile ya AGFT. Z4 alianza kuona kichwa kisha kiwiliwili kikitua nje. Hakuwa peke yake. Alifuatia mtu wa pili kisha mtu wa tatu. Kwa mwendo wa nyoka kabisa walianza kutambaa kuifuata njia waliotokea.